Tunahitaji kupata kitu cha pili. Kitu cha pili tutahitaji kupata kitu kinachofahamika kama ndizi, na hiyo ni ndizi mtazamaji wangu, hicho ni kitu cha pili. Tatu tunatakiwa tupate ndimu au limao. Ndimu au limao, lakini vile vile kitu cha mwisho tunatakiwa tupate tangawizi. Sasa hivyo ndo vitu vinne ambavyo vitakavyotusaidia sisi kuweza kutibu tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa wanamume ambao wanakuwa wanawahi, wanakuwa hawafikishi dakika 10 kwa tendo la kwanza. Sasa twende pamoja ili uweze kujua ni namna gani ya kuweza kutengeneza dawa yetu. Kwa uchache tu, ili kuweza kutengeneza dawa yetu tunahitaji vitu vikubwa vinne. Kwa hiyo vitu vyenyewe mtazamaji wangu ambavyo tunahitaji kuvipata ni vitu hivi vinne. Tutahitaji kupata tikiti maji, tutahitaji kupata ndizi mbivu mbili, tutahitaji kupata aidha ndimu zenye ukubwa huu au zaidi, au tukapata tano au tukapata limao tano. Lakini vile vile tunatakiwa tupate tangawizi mbili za ukubwa huu. Kwa hiyo hivi vitu kwa pamoja ndio vitakavyotumika kutengeneza dawa yetu. Sasa twende step kwa step tuone sasa ni namna gani ya kuweza kutengeneza dawa yetu hii ya kuweza kujiondolea kadhia hiyo ya kuwahi kufika haraka kileleni. Kwa hiyo mtazamaji wangu, utakachotakiwa kukifanya, kitu cha kwanza, utamenya ndizi zako vizuri. Utamenya ndizi zako vizuri. Haya maganda yanakuwa hatuna kazi nayo. Baada ya kumenya ndizi zako hizi vizuri, kitakachofuata utazikatakata ndizi zako kama jinsi ambavyo unavyoona mtazamaji wangu. Baada ya kukata vipande hivi utaviweka pembeni. Baada ya hapo vile vile utachukua tangawizi zako hizi utazimenya. Baada ya kuzimenya utazikatakata. Mimi hizi nishazitolea magamba ya juu, kwa hiyo mimi nazikatakata moja kwa moja. Kwa hiyo tutakatakata vipande vyetu hivi vya tangawizi kwa ajili ya kutengeneza dawa yetu. Kwa hiyo na baada na wewe kukata hizi vile vile vipande vya tangawizi hivi vile vile hizi nazo zenyewe utaziweka pembeni. Baada ya hapo mtazamaji wangu, utachukua ndimu zako au limau zako, na hizo limau zako hakikisha umeziosha vizuri. Na baada ya kuziosha mtazamaji wangu, sasa utakwenda kuzikata vipande vipande. Kwa hiyo utachukua ndimu zako vizuri, utazikatakata kama jinsi ambavyo unavyoona, utazikata vipande vinne kila ndimu moja. Na hapo katika kila ndimu hiyo hatutoi chochote kile, hatutoi chochote mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Kwa hiyo nakata na mbegu zake na maganda yake hivyo hivyo.
Kwa mtazamaji wangu, kama jinsi unavyoona hapo, hizo ndio ndimu ambazo tayari tumeshazikata, na baada ya hapo utaweka pembeni na tutaendelea na stage inayofuata. Baada ya hapo mtazamaji wangu, tunakwenda kukata tikiti maji, na hapa tunahitaji nusu tikiti maji kama jinsi ambavyo unavyoona. Hakikisha umeliosha vizuri, kwa maana tunatumia mpaka maganda ya tikiti maji. Kwa hiyo tutahitaji nusu tikiti maji mtazamaji wangu, kama jinsi ambavyo unavyoona hapo. Kwa hiyo tutakata tikiti letu kama jinsi ambavyo unavyoona hapo, na hapo hatutoi maganda mtazamaji wangu, wala kutoa mbegu. Kwa hiyo angalia vizuri jinsi tunavyoandaa dawa yetu hii. Kwa hiyo sasa utakata vipande vidogo vidogo kama ambavyo unavyoona hapo, ili kusudi kwamba viweze kuingia katika blender vizuri. Kwa hiyo hilo ni tikiti maji mtazamaji wangu, kama jinsi ambavyo unavyoona. Twende katika stage inayofuata ambayo ndio itakuwa stage ya mwisho, ili tuweze kujua sasa ni jinsi gani ya kuandaa dawa yetu mtazamaji wetu. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, hapo ndio tunakwenda kumimina matikiti maji yetu katika blender. Tutamimina matikiti maji katika blender kama jinsi ambavyo unavyoona. Kisha baada ya hapo tutachukua ndimu, ndizi pamoja na tangawizi zote vile vile tutazidumkiza humo pamoja kama jinsi ambavyo unavyoona. Na hapo sasa, kutokana na kwamba blender yetu imejaa, kwa hiyo hapo tutapunguza kidogo, tutasaga kidogo kidogo ili tuweze kupata juisi yetu ambayo ndio tutaitumia kama tiba ya kuweza kuhakikisha sisi tunaweza kufika kileleni kwa muda mrefu na sio kwa muda mfupi, na kuwaacha wenzi wetu wakiwa bado hawajafika katika safari yao. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona hapo, unahakikisha vile vile unaweka maji kidogo katika blender yako kwa ajili ya kusaga mtazamaji wangu. Sasa hapo tunakwenda kusaga juisi yetu. Ndio kama jinsi hapo unavyoona tumepata juisi yetu. Kwa hiyo juisi yetu tutakachoenda kuifanya, tutaichuja vizuri, na baada ya kuichuja vizuri itakuwa imekamilika, na tutakwenda sasa kuangalia matumizi yake ni jinsi gani ya kutumia, na je tutatumia kwa muda gani. Hiyo ndugu mtazamaji, hii ndio juisi yetu ambayo tayari tumeshaichuja vizuri kwa ajili ya matumizi, na hii ndio tutaitumia kwa ajili ya matibabu yetu ya mtu ambaye anawahi kufika haraka kileleni, kufika haraka katika safari yake. Sasa mtazamaji wangu, jinsi ambavyo utakavyotakiwa kutumia ni kama ifuatavyo. Utatakiwa kutumia hivi: utatakiwa kutumia glasi 2 kwa siku, na kama utashindwa basi hakikisha unatumia glasi 1 kwa siku kwa muda wa siku 15. Lakini vizuri zaidi unatakiwa utumie glasi 2 kwa siku kwa muda wa siku 15, na utakuja kunishukuru hapa kwa jinsi ambavyo utakavyobadilika. Kwanza utakuwa na uwezo wa kurudia tendo mara nyingi zaidi, lakini vile vile utakuwa unachelewa katika tendo. Hii vile vile ni nzuri hata kwa watu ambao tayari umri umekwenda, na yenyewe vile vile inaweza ikawasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuondoa kadhia hiyo. Sasa mtazamaji wangu, nenda katengeneze juisi hii, alafu tumia kwa muda wa siku hizo 15, utakuja kunishukuru wewe mwenyewe hapa kwa jinsi ambavyo utakavyojiona ulivyobadilika kabisa, na utakuwa vile vile umelinda ndoa yako, na utakuwa unamfikisha mwenzi wako katika safari ambayo Ni lazima wote muweze kufika mwisho. Kwa hiyo kufikia hapo, mtazamaji wangu, sina cha ziada. Ninakukumbusha wewe mtazamaji ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe, vile vile hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunazoziweka hapa katika chaneli yetu hii. Ninakutakia siku njema mtazamaji wangu, na kwa heri.